Ambacho mliandika fedha mkaomba halmashauri kama kina mama.
Tuliomba lakini mpaka leo hamna maana.
Kikundi chenu kinaitwaje?
Chikalegola.
Chekalegola. Tukalegola. Unasikia mwenyekiti, katibu, mwenyekiti, mambo ya msingi haya. Hizi kazi ndio zilizotuleta hizi. Hawa ndio watu ambao tunaongoza kwenye serikali hii ya CCM bila kujali itikadi ya chama. Tukimuona Mtanzania anapata changamoto lazima tumsaidie. Sijui mnanielewa? Sasa hawa kina mama nawaelekezeni, mtakuja kuwatembelea. Hicho kikundi chenu au watakiandika, alafu na ile katiba yenu ya kikundi si mnayo? Zipo, zitoe kopi muwape. Lakini huo mkopo mliomba mwaka gani? Tangu mwaka juzi. Mwaka juzi. Tangu mwaka juzi. Sasa wallahi sasa nasema hivi, mwambie mkurugenzi moja kwa moja hii. Mwambie katibu wa vijana wa mkoa kaniagiza nikwambie, wako kina mama wanahangaika, Watanzania wanyonge na maskini wanatafuta mkate wao kila siku katika hizi biashara. Wameshaomba mkopo huu mwaka ni watatu sasa, hawajapata fedha hawa kina mama. Waache urasimu, waache kuwanyanyasa watu. Sisi hapa Mheshimiwa Rais anaposema hivi, hizi fedha za halmashauri hizi 10% zianze kutoka, Mheshimiwa Rais ndio karuhusu zitoke, mwenye nchi ndio karuhusu zitoke. Mama mwenye huruma, mama anafanya jitihada ya kuwaonea huruma wa Tanzania, lakini kuna watu huku wanatuvuta shati ili malengo ya Mheshimiwa Rais yasiende kufanikiwa. Jambo hili hatuwezi tukalikubali. Kwa hiyo katibu wa vijana, wasiliana na mkurugenzi, umwambie hali ambayo tumeiona katika ziara yetu kuwa kuna watu waliomba mikopo huu mwaka wa tatu halmashauri haijawapatia mikopo. Changamoto nini? Tunataka tujue hiyo changamoto ambayo hawa kina mama wamekosa fedha. Angalia hali zao hawa kina mama, angalia hali zao, angalia maisha yao. Nyuma kuna watu kule wanawategemea, wana watoto wanasoma. Sasa mkiwanyima mikopo wanaishije? Biashara wanafanyaje? Wana mafungu matatu matatu ya viazi manne, lakini mkiwaongezea mitaji watatanua biashara zao, zitakuwa kubwa, watauza na watapata mali. Sasa wakati mwingine tunakuja hapa tunasema tunaomba mtuchague, tunaomba mtuchague. Wakati huo tayari serikali yetu imeshatoa maamuzi watu waende kukopesheka, lakini huyu mama ni mwaka wa tatu hajakopesheka na unakwenda kumwomba kura, anakuchaguaje kwa mfano? Sasa kati ya sisi viongozi wa CCM na wale maafisa wetu wa viongozi wa serikali waliopewa jukumu la kutoa mikopo, kina nani wanaikwamisha CCM? Wao ndio wanaikwamisha CCM. Huu mwaka wa tatu watu kina mama wasipate mikopo yao kwa sababu gani? Sisi umoja wa vijana wa CCM hatuwezi kukubaliana na mambo ya hovyo kama haya. Naomba uwasiliane wewe na mkurugenzi, umwambie umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Pwani hauko tayari kuona kuna urasimu wowote unafanyika kwenye zoezi hili la ukopeshaji. Na vile vile ikimpendeza mkurugenzi pamoja na afisa maendeleo ya jamii waje hapa kuona hali ya kina mama wanavyoishi na namna kina mama wanavyoweza kufanya biashara zao. CCM oye! Mama Samia oye! Mama mzazi, sisi imetulazimu kuja hapa kwa sababu gani? La kwanza, tunaendelea kumtangaza na kumuimba Mheshimiwa Rais kwa mambo mema na mazuri ambayo anayoyafanya. Mheshimiwa Rais baada ya hii mikopo kufungwa, Mheshimiwa Rais akakaa akatulia, akaona kuna namna njema waweke ya kurejesha mikopo hii iweze kuwafikia watu, na mikopo hii haina riba. Kusema utatoa shilingi kadhaa, utaongeza shilingi kadhaa, kile ulichokikopa ndicho utakachofanyaje kukirudisha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mama mwenye huruma, katuonea huruma sisi, kaoneni huruma kina mama nyinyi, katuonea huruma vijana, kawaonea huruma na walemavu. Mpaka sasa hivi kuna vikundi vya kina mama hawajakopesheka humo ndani, na mpaka sasa hivi kuna vikundi vya vijana wa bodaboda hawajakopesheka. Huu mwaka wa pili hawajakopesheka bodaboda, huu mwaka wa tatu kina mama hawajakopesheka. Sasa tunawahudumiaje wananchi hawa? Tunatoa huduma gani kwa wananchi hawa? Mheshimiwa Rais anahangaika na wananchi, sisi tunamvuta shati Mheshimiwa Rais. Kesho tutakuja kuomba kura. Sasa maana yake hawa maafisa wetu ambao hawatekelezi wajibu wao, manake wanataka kutuangusha CCM, tusikubalike kwa wananchi na serikali yetu isikubalike kwa wananchi. Sisi kazi yetu kuisimamia serikali. Serikali inatakiwa ifanye kazi kutekeleza wajibu wao kwa wananchi, sio jambo letu sisi. Sisi ni kuelekeza. Ilani iko pale, ndio sera za CCM, na ukizisoma kwenye ilani sera za CCM hazijasema wananchi waende wakanyanyaswe na serikali yao, bali imesema wananchi watakwenda kukopeshwa na serikali yao ili waongeze vipato.
CCM oye! Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Basi baada ya kusema haya, bimdada, kuwa na amani. Hawa wakubwa nimeshawapa maelekezo, wakitoka hapa kwenye kikao chetu wafanye mawasiliano na mkurugenzi. Maana yake kwa Mlandizi vikundi vingi havijakopesheka ambavyo ndio vyenye haki ya kukopa. Sasa hivyo vikundi vyao vingine wanavyovikopesha wanavitoa wapi?
Na sisi ndo wapiga kura.
Na vile vile na nyinyi ni wapiga kura kama mnavyosema. La kwanza, Mheshimiwa Rais hana kosa na nyinyi. Mheshimiwa Rais hana kosa na sisi. Mheshimiwa Rais hana deni na sisi, ila sisi anatudai. Kwa sababu gani? Kasha ruhusu mikopo.